Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya
Ni nyakati za kujilinda
Ibihe vyo kwiyubara
kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu,
na kujihadhari,
no kwirinda,
huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
na kila ambacho unakiona hakiendani na Kristo unatia kando.
N'ico ubona kitajanye na Kristo ugishira iruhande.
Chochote unaona hiki hakiendani na Bwana unasema no, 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 sichukuliani nacho, unatia kando.
Ikintu cose ubona ko kitajanye n'Uhoraho ntubifatikanye naco, ugishira iruhande.
Chochote ambacho hakiambatani kabisa
Ico ubona ko bitajanye n'umwami dusenga ushira iruhande.
na huyu tunayemwabudu unatia pembeni kabisa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika hayo tumeenda tunaona leo ni kama mambo yamebadilika.
Muri ivyo tugenda tubona nk'uyu munsi ni nk'aho ibintu vyahindutse.
Nilikuwa na msabai ndugu yako,
Wariko uraramutsa mwene so, ukamuramutsa amahoro, amakuru y'uyu munsi, amakuru y'iminsi, umwami Yesu ashimwe.
ndugu, habari za leo, habari za siku, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ibilisi amegeuzia kakitu,
Ariko Satani yahinduye akantu,
inakuwa ni shalom, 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 shalom.
bikaba shalome shalome,
Unajiuliza, mbona vitu viko vinabadilika?
ukabona ibintu biriko birahinduka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na huku mwenyewe ametamka akitumia watoto wake
Kandi we yaravuze akoresha abana biwe
ya kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu
yuko atarindi zina abana b'abantu bahawe munsi y'ijuru
isipokuwa jina la Yesu Kristo.
atari izina rya Yesu Kristo,
Ndio lenye wanadamu tulipewa.
niryo abana b'abantu twahawe.
Sasa hili la shalom sijui wanani walipewa. Tuko pamoja? Sijui ni wanani walipewa.
Sinzi iri rya shalome bari bande barihawe,
Lakini sisi tumepewa jina la Yesu Kristo.
ariko twebwe twahawe izina rya Yesu Kristo.
Tukiangalia kitabu cha Waamuzi,
Turavye mu bacamanza,
Waamuzi inasema
abacamanza baravuga Gidiyoni
Gideoni wakati ambapo alikuwa anapepeta ngano yake na kuificha,
igihe yariko aragosora ingano no kuyinyegeza,
malaika wa Bwana akamtokea.
umumarayika w'Uhoraho yaramwiyeretse.
Baada ya kumtokea akaongea naye.
Amaze kumwiyereka araganira nawe.
Baada ya kuongea naye
Amaze kuganira nawe
akamwambia, nataka nilete sadaka yangu.
aramubwira ati nshaka nzane ishikanwa ryanje.
Akasema hakuna shida, ilete.
Avuga ati nta kibazo yizane,
Hakuna tatizo, ilete.
ati nta kibazo yizane.
Kangoja mpaka ikaja sadaka.
Ararindira iyo mperezo iraza.
Baada ya kuileta sadaka
Amaze kuyizana
akaiweka hapo. Yule aliyemuona alifikiri ni binadamu, akamwambia na huyo mchuzi umwage hapo hapo.
uriya yabonye yibaza ngo ni umwana w'umuntu, yamubariye ati n'iyo supu uyisesaho.
Baadaye akanyoosha ncha ya fimbo yake yule aliyekuwa na Gideon.
Aca arambura inkoni yiwe, uriya ari kumwe na Gidiyoni.
Gideoni alivyoona ya kwamba yule alivyonyoosha fimbo na moto ukawaka,
Gidiyoni amaze kubona ko yagoroye inkoni umuriro uraka,
moto ukawaka.
umuriro uraka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alivyoona hivyo akaelewa moja kwa moja,
Amaze kubibona ivyo aca aratahura,
akaelewa kabisa ya kwamba kumbe ni Bwana.
aca aratahura ati kumbe n'Uhoraho.
Ndipo akasema, ole wangu, ole wangu, ole wangu, Mungu wangu, nimemuona Bwana.
Niho yavuga ati nibara kuri jewe, ati nibara nibara, ati Mana yanje, ati nibara kuko nabonye Imana.
Ole ole, akajililia sana sana, lakini akamwambia hautokufa,
Aca aritakambira ariririra, aca aramubwira ati ntuzopfa, ati ntuzopfa, uzobaho ntutinye.
hutokufa, utaishi, usiogope. Gideon alivyoyaona hayo,
Gidiyoni amaze kubibona ivyo,
ndipo akajenga madhabahu, akamjengea Bwana madhabahu.
niho rero yaciye yubaka igicaniro, aca yubakira Uhoraho igicaniro.
Jina la hiyo madhabahu
Izina ry'ico gicaniro
akaliita Yehova Shalom.
Cita Yehova Shalom.
Ni jina la hiyo madhabahu.
Ni izina ry'igicaniro.
Kiangalia aya ya 24 ya sura ya 6 ya Gideon.
24 aha ku murongo ku gice cya gatandatu.
Sura ya 6 aya ya 24.
Igice cya gatandatu 24.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Nuko Gidiyoni araheza yubakira Uhoraho igicaniro,
akaiita jina lake Yehova Shalom.
aca acita Yehova Shalome.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri.
Kiracari ku musozi Ofura w'Abayezeri na bugingo n'ubu.
Madhabahu hiyo ndio iliitwa Yehova Shalom.
Ico gicaniro nico ciswe Yehova Shalome.
Lakini Ibilisi kuteka watu ili awageuze.
Ariko Satani kugira afate mpira abantu kugira abahindure,
Maana Ibilisi alisema hawa watu hutowapata
kuko Satani yavuze ati aba bantu ntuzobaronka
usipo wadanganya au kuwaingilia katika huyo Mungu wao, ndipo wapoteze vema.
utabinjiriye mu mana zabo kugira ngo ubazimize.
Ndipo akaingia katika habari za huyo Mungu.
Niho rero yinjiye muri izo mu nkuru z'Imana yabo.
Kwa njia kama hiyo, ni madhabahu iliitwa Yehova Shalom.
Muri ubwo buryo ni igicaniro ciswe Yehova Shalom.
Lakini leo ukisikia watu wanaona kuna vichapa wanaenda wanaandika majina ya Mungu.
Uyu munsi wumva bandika ngo amazina y'Imana,
Majina ya Mungu.
amazina y'Imana.
Na katika hayo ukiangalia na hii Yehova Shalom ilimo ndani.
Na muri ayo mazina ni Yehova Shalom irimo.
Lakini ni jina la madhabahu alilolipanga Gideoni waenda mbinguni.
Ariko ni izina ry'igicaniro Gidiyoni yise.
Tuelewe hivyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Je, kuna mmoja anaelewa hilo?
Mbega turiko turatahura?
Na nataka uelewe katika habari za kwenda mbingu, ukidanganywa ka kitu kadogo tu, Ibilisi anajua tayari ameweza na anajua nimepata tayari.
Shaka kutahura mu nkuru zo kuja mu ijuru, ubeshwe n'akantu na gatoya, Satani wewe aba yagushoboye kandi akabona ko yakuronse, kandi ntarondera kinini, gatoya gusa, hanyuma agaca avuga ko yakuronse.
Wala hatafuti kikubwa, kadogo tu, na baadaye anasema tayari. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kuna mmoja yuko anaelewa?
Mbega hari uriko arabitahura?
Ubarikiwe na Bwana.
Umwami abaha umugisha.
Sasa tunaenda tunaangalia,
Tugenda turaba
kuna wa Mungu wengi duniani,
hariho imana nyinshi mu isi, kandi izo mana ntizigwanywa, kandi ntushobora kuzanka,
tena hazipingiki wala huwezi kuzikataa, ni kabisa ni mamungu.
ni imana zabo.
Tuko pamoja? Na wengine zinawatendea vitu na zinawapa hata utajiri wa duniani, zinawapa kile wanataka.
N'abandi zirabakorera ibintu kandi zikabaha n'ubutunzi bo mu isi, zikabaha icyo bashaka.
Tuko pamoja? Chenye haziwezi kuwapa,
Icyo zidashobora kubaha,
haziwezi kuwapa vitu viwili aidha vitatu.
ntizishobora kubaha ibintu bibiri canke bitatu.
Haziwezi kuwapa amani, haziwezi kuwapa utakatifu, na haziwezi kuwasaidia kuingia mbinguni.
Ntizibaha amahoro, ntizibaha ukwera, kandi ntizibinjiza mu ijuru.
Hivyo vitu haiwezekani.
Ivyo ntibishoboka.
Lakini kukupa fedha, kukupa nini, utajiri duniani, uwe na gari nzuri, nyumba nyingi, nini, hivyo ni kawaida kabisa kabisa.
Ariko kuguha amahera, kugira ubutunzi mu isi, ugira inzu nziza, inzu nyinshi, ivyo n'ibisanzwe, ivyo n'ibisanzwe.
Naomba uelewe mwenda mbinguni, ni kawaida kupewa hayo.
Ndasavye utahure wowe uriko uraja mu ijuru, ivyo n'ibisanzwe guhabwa ivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tusome kidogo.
Reka dusome.
Nataka uelewe wa Mungu wako wengi,
Ndashaka ko utahura Imana ni nyinshi,
lakini wote ni madhaifu.
ariko izo mana zose ni inyantege nke.
Ukisoma, tunakwenda mimi na wewe taratibu, Kutoka 32
Turajana je na wewe buhoro buhoro. Uravye Kuvayo 32 ku murongo wa mbere n'uwa gatandatu,
aya ya kwanza na ya 6, kwa sababu ndio kiingilio, watusomee hapo kwa lugha ya taifa.
kuko ariryo jambo twinjiri dukoresha, ijambo ryo kugurura amiga.
Kutoka 32
Kuvayo 32
aya yake ya kwanza hadi 6,
ku murongo wa mbere kugeza kuri gatandatu,
watusomee hapo kwa lugha ya taifa.
badusomere mu rurimi rw'imuhira.
Karibu.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kuvayo 32 duhere ku murongo wa mbere dushitse kuwa gatandatu. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: abantu babonye Mose atevye kuri uwo musozi atamanutse, bakoranira kuri Aroni baramubarira batenda: nuturonderere imana zo kutuja imbere, kuko umwe Mose yadukuye mu gihugu ca Egiputa tutazi ico yabaye. Aroni arabishura ati: nimukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu n'abakobwa banyu munzinzanire. Nuko abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo bazishira Aroni. Arazabira, azivugutira mu nkero, azikuramo igishushanyo c'imasa agitunganije isinzo. Baravuga bati: yemwe Bisirayeli, ngiyi Imana yanyu yabakuye mu gihugu ca Egiputa. Aroni abibonye yubaka igicaniro imbere yaco, arabitangaza, aravuga atejo hazoba umunsi mukuru w'Uhoraho. Bukeye bakoroka kare, batanga ibimazi baravyosa, bazana n'ibimazi vy'ishimwe, bicarikwa no kurya no kunywa, bava hasi baravyina. Yesu adufashe cyane.
Amen. Ubarikiwe na Bwana sana.
Umwami aguhe umugisha.
Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Kutoka 32 aya yake ya kwanza hadi 6. Sikiliza inavyosema. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza. Bwana Yesu atusamehe. Tuombe kwa mara nyingine.
Oh Yesu we.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Yesu, ni wewe Bwana wa majeshi, ni wewe tu, hakuna mwingine. Kabla yako hakuna Mungu na baada yako hatakuweko. Baba, ninasema asante kwa neno lako. Wacha neno hili kageuze mioyo ya watoto wako ikuelekee wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu ni Mungu ametengenezwa hapa.
Turabona iyi ni Imana yacuzwe.
Kwa pamoja Ni Mungu ametengenezwa.
Ni Imana yacuzwe.
Na Mungu huyu katengenezwa kwenye dhahabu.
Kandi Imana yacuzwe mu izahabu.
Wameivuka bahari ya Shamu vizuri.
Barambutse ikiyaga gitukura neza,
Wakavuka bila shida.
bambuka ata kibazo,
Wakaiona miujiza ya Mungu wa Bwana wa majeshi aliyewatangulia mbele.
barabona ibitangaza vy'Imana, umwami n'ingabo yabitangiye imbere,
Wakaona kabisa kabisa,
barabona ko vy'ukuri
wala haikuwa shida,
ntivyari ikibazo,
wala haikuwa matatizo.
ntivyari ingorane,
Miujiza hiyo waliiona vizuri.
ivyo bitangaza barabibonye neza,
Waliona jinsi wingu linawaongoza.
babonye ingene igicu kibarongora,
Bwana wa majeshi katika wingu anatembea nao,
umwami nyen'ingabo mu gicu agendana nabo, bamubona neza
wakimuona vizuri bila wasiwasi.
ata kibazo.
Mambo ya ajabu wakayaona
Ibintu vy'igitangaza barabibona ata kibazo.
bila matatizo. Jamani, binadamu ni hatari mno.
Bene data, abana b'abantu ni hatari.
Macho yao, masikio yao, ufahamu wao wameona vizuri bila shida.
Amaso yabo, amatwi yabo, gutahura kwabo, barabonye neza ata kibazo.
Wingu linawaongoza usiku, wanaangalia nyuma, kuna moto unawaka sana kwa kuangazia ili wapite salama.
Igicu kibayobora, mw'ijoro baraba inyuma babona umuriro uriko uraka cyane, bibamurekera kugira ngo barengane amahoro.
Yaani wanatembea usiku na mchana.
Bagenda ijoro n'umurango.
Mchana wanaiona nguzo ya wingu, wanafata hiyo nguzo, wanajua Bwana wa majeshi yuko ndani ya hii nguzo.
Ku murango babona inkingi y'igicu, barakurikira iyo nkingi, bamenya ko umwami nyen'ingabo ari muri iyi nkingi.
Hiyo nguzo usiku inageuka moto kuwa nyuma yao.
Iyo nkingi mw'ijoro yahinduka umuriro inyuma yabo, kugira ibe umuriro inyuma yabo, kugira ngo abanyegiputa
Makusudi ya kuwa moto nyuma yao, ili wana wa Misri wao hawawezi kuingia ndani ya moto, maana wataungua.
ntibashobora kwinjira mu muriro kubera barasha.
Kwao ikawa ni moto wa kuwatisha
Yari umuriro ubatera ubwoba kugira ngo ntibashishikare kubakurikira.
ili wasiendelee kuwafuata. Yaani kwa Wamisri ikawa kama bariere inawaziwia,
Mu banyegiputa cyari nk'ibariyeri batangira,
lakini kwa wana wa Israeli ikawa ni nuru ya kuangazia.
ariko ku Bayisiraheli yabaye umuco ubamurekera, bakabona n'amaso, amaguru yabo akagenda mu ijoro atagutsitara babona, inkingi ikabarongora babibona.
Wanaona na macho, miguu yao inatembea usiku bila kukwaa, wanaona nguzo inawaongoza, wanaona bahari inaachana, wanaona
Babonye ingene ikiyaga cyatandukanye kirongera kandi kirahura, ica abansi babo babibonesha amaso.
inakutana tena, inaua maadui zao, wanaona. Lakini Musa kukawia mbele za Bwana,
Ariko Mose gusa guteba imbere y'Uhoraho, kandi n'Uhoraho yabikoze, yabishatse Mose atebe kugira ngo abone abana b'abantu yakuye muri Egiputa ko batahura
na Bwana ndo aliyafanya. Alimfanya Musa akawie ili aone binadamu aliyewatoa Misri kama wako wa reconnaissant, kama wanaelewa wema aliyowatendea wala hawaelewi.
ubuntu yabagiriye canke ntibatahura.
Lakini akapata hawaelewi.
Aca asanga ntibatahura.
Baada ya kuona Musa amekawia, mawazo yao ya kibinadamu, akili zao za kibinadamu, kwa sababu Musa alikuwa amepanda mlima,
Amaze kubona Mose, bamaze kubona Mose yatevye mu vyiyumviro vy'umwana w'umuntu, ubwenge bw'umwana w'umuntu, kuko Mose yari yazamutse umusozi, azamutse umusozi
akipanda mlima akaacha Haruni na Huri na Abinadabu na mwingine mmoja, akawaacha nyuma na watu 70, akawaambia nyie bakieni huku.
asiga Aroni na Abinadabu, abasiga inyuma n'abantu 70, ababwira mubwene musigaraho.
Akapanda yeye na Joshua,
Acazamuka we na Yoshuwa,
wakawa wameona vizuri ameingia, ametokomea kwenye huu mlima.
baba babibonesheje amaso ko yinjiye muri uwo musozi, basubira inyuma.
Wakarudi nyuma baada ya kuona siku 30 zinaisha, mwezi umeisha, siku 30 na hawaoni ni Joshua, hawaoni ni Musa.
Babonye iminsi 30 iheze, ukwezi kuraheze, ntibabonye Yoshuwa, ntibabonye na Mose.
Vyovyote vile wamekufa.
Ati ibyo ari byo byose barapfuye, nta mwana ashobora kumara, nta mwana w'umuntu yomara iyo misi yose.
Hakuna binadamu anaweza kuwa anaishi siku hizi. Wakarudia, wakakusanyana.
Baragaruka, baca baregerana, barakorana, ati murabizi, ati uyu Mose, ati ntitubona ahari, ati twebwe twari kure, aradusiga kure, arakomeza na Yoshuwa, barinjira mu musozi.
Jamani, mnajua huyu Musa hatuoni aliko. Si tulikuwa kwa mbali, akatuacha kwa mbali, akaendelea yeye na Joshua, wakaingia ndani ya mlima. Toka wakati huo waliingia, hatukurudi kuwaona mpaka leo.
Kuva ico gihe binjiye mu musozi ntitwasubiye kubabona na bugingo n'ubu.
Yamkini wanyama wakali waliwararua.
Kumbure ibikoko vy'inkazi vyarabishe.
Kwambia sasa, Haruni, Tutengenezee Mungu.
Haroni, Ati duhingurira Imana, ducurira Imana.
Swala najiuliza, wao ni wana wa Israeli, walijuaje kama kuna Mungu anaweza kutengenezwa?
Ikibazo rero ndiko ndibaza, bobo n'Abayisiraheli mbega bamenye gute ko hari Imana yocugwa?
Tuko pamoja? Walijuaje kama Mungu anaweza katengenezwa?
Bamenye gute ko hari Imana bashobora gucura?
Kilichosababisha wafahamu ni kwa sababu kule Misri walikoishi
Icyatumye batahura ni kubera hariya muri Egiputa babayemo, bagiye babona ingene Abanyegiputa umuntu wese afise Imana yiwe, agendana n'Imana yiwe, akamushira hariya, akavuga ati iyi ni Imana, ati ndasenga iyi Imana.
walienda wanaona gisi wa Misri, kila mmoja ana Mungu wake, anatembea naye, anamuweka hapo, anaambia Mungu huyu namwabudu huyu Mungu. Unaona mwingine naye anakuwa na Mungu, anatembea naye, anasema Mungu huyu.
Uwundi nawe akabona afise Imana, aragendana nawe, ati iyi ni Imana.
Wengine wanaenda naye madukani,
Abandi bakagenda nabo ku ibotike, ati iyi ni Imana.
anasema Mungu huyu. Na hiyo niliyaona Dar es Salaam wakati tulikuwa tunaishi kwa mwaka 96 97.
Kandi nivyo narabibonye Tanzania muri 96 na 97, twagiye ku Muhindi,
Tunaingia dukani kwa Muhindi. Tulivyokuwa tunaingia,
turi kuri iyo duka y'Umuhindi,
sasa mtu mwingine akaja kabla, alikuwa tumemkuta pale ndani.
umuntu twamusanze mu indani,
Na huyo tuliyemkuta ni watu wanarangua vingi from Congo, toka Congo huko.
kandi uwo twamusanze yari umunyekongo, yaraje kurangura ibintu, asaba ko bomugabaniriza.
Sasa anaomba punguziwe. Muhindi anamwambia bei aliyo, anamwambia hapa hamna faida kubwa.
Wa Muhindi aramubwira amahera, amubwira ati ngaha nta nyungu nini ihari, ati uko si ukuri, none ko abandi igiciro kimeze uko, ati uko kuri, ati kuko ushobora kuvuga Imana, ati Imana ngijya, ibotike yari hajya, natwe turi ngaha, imeza yabo iri ngaha, umuryango wo kwinjirira aha ku muryango rero hejuru
Akaambia hapana, hiyo sio kweli. Mbona pengine bei iko? Akaambia hii nakwambia ndiyo kweli, kwa sababu siwezi kusema uongo na Mungu yuko pale. Duka lilikuwa huku, tuko hapa hivi, meza iko hapa, mlango wa kuingilia huko huku. Hapa juu kuna sanamu ya pua la ajabu na miguu mingi.
hari igishushanyo gifise amaguru menshi n'izuru.
Sasa tuko hapa, anatuambia yeye amekaa huko.
Turi ngaha aratubwira, we nawe ahagaze hariya, ati sinshobora kubabesha, ati kandi Imana ngijya imanitswe ku ruhome.
Naambia siwezi kuambia uongo na Mungu yule pale. Sasa si tuko hapa, nikageuka nyuma niangalie huyo Mungu.
Nanje ndahindukira ndaba iyo Mana, ndavye iyo Mana, nca ndavuga ati tugende tugende tugende, turasohoka.
Nilivyoona huyo Mungu, kaambia mke, tutoke mama, twende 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 twende. Tukaondoka. Tuko pamoja? Kwa hiyo wengine wana wa Mungu ni makaratasi, wengine wana wa Mungu yani visanamu sanamu vidogo, wengine wana Mungu yani mahirizi.
Abandi barafise Imana ni ibipapuro, abandi bafise Imana ni ibisanamu, abandi bafise Imana ni ibiheko.
Kumbuka siku moja nilikuwa nimefanya kazi na Wahindi kwa miaka mingi.
Musi umwe nakoranye n'Abahindi mu myaka itari mike,
Sasa naenda asubuhi, wana kabati imekaa hapo.
akagenda mu gitondo, bari bafise akabati kari aho.
Kabati hiyo
Ako kabati
kabla aende kazini hawezi kufanya kosa la kwenda kazini hajapita kwenye ile kabati.
imbere y'uko ajya ku kazi ntashobora kugira ikosa ryo kugenda ku kazi ataraca kuri kariya kabati, nta n'umwe.
Hakuna hata mmoja wao. Kwa hiyo anafika kwenye ile kabati, na tulitengeneza,
Bashika mu kabati, kandi nicyo twayikoze, akugurura umuryango,
kafungua mlango, yani iko kama yani kabati ya nguo hivi.
imeze nk'akabati k'impuzu, garde-robe,
Mnavyojua kabati ya nguo yani inayoita okay. Sasa akafungua mlango.
aca arugurura umuryango.
Anapofungua mlango, kabla kuna maneno anatamka.
Yuguruye umuryango, hariyo amajambo yatura, arya amajambo yatura, hanyuma bakugura umuryango, akaca akinjiza ukuguru kumwe,
Yale maneno anatamka, halafu anafungua mlango, anaingiza mguu mmoja kwanza, anaanza na wa kulia, sorry. Anaingiza mguu mmoja wa kulia, alafu anatoa, anaingiza mguu wa kushoto, alafu anatoa, anaingiza mkono wa kulia, alafu anatoa, anaingiza mkono wa kushoto, alafu anatoa, anaingiza kichwa, alafu anatoa, alafu anasimama pale, anasema maneno, kisha ndo anatoka, anaenda dukani kwenye biashara.
atanguza uburyo, akaca ashiramo ukundi, akaca yinjiza ukuboko kw'iburyo, akaca yinjiza n'ukubamfu, akaca yinjiza n'umutwe, akavuga, agatongera amajambo, agaca asohoka akagenda mu bidandaza.
Hao wote ni wa Mungu.
Abo bose ni Imana,
Tuko pamoja? Hao wote ni wa Mungu na kweli wanawapa.
ni ibigirwamana, kandi barabaha.
Sasa kwa hiyo wana wa Israeli walikwenda wakawa waliyaona Misri yalivyo.
Ivyo rero Abayisiraheli barabibonye muri Egiputa,
Sasa wakajua, wakaona gisi hiyo miungu yao inende na wasaidia saidia.
baca babona ingene ivyo bigirwamana bigenda birabafasha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Walivyoona hivyo, kilichofuatia ni nini?
Bamaze kubibona, icyakurikiye ni iki?
Wakasema,
Baravuga,
Haruni, si tunajua tulivyomuona Mungu wa Misri.
Haroni, turazi Imana twabonye yo muri Egiputa, ati dukorera Imana azoturongora.
Tutengenezee Mungu atakayetuongoza. Naye akamwambia sawa, mimi sikatai, lakini leteni hizo pete za kwenye masikio za wake zenu, za watoto wenu na za binti wenu, kisha nitengeneze.
Ati ego, nimuzane rero izo mpeta z'abagore n'abana banyu n'abigeme kugira ndabacurire.
Wakatoa.
Barazana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakatoa zote wakawapa.
Barazana zose barabaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema, mbona hapa sasa hawakuwa na za kumikono, mbona hawakutoa za kumikono? Za kumikono huko mbele tulizisoma.
Zo mu maboko twarazisomye.
Za kwenye vidole huko mbele tulizisoma. Za kwenye mapua ya zama huko mbele tulizisoma.
Twarasomye n'izo mu mazuru n'izo mu ntoke.
Tulizisoma.
Twarazisomye.
Kwa hiyo wakachukua wakamkabidhi.
Barazifata barazimuha.
Walivyompa, naye akaitengeneza kwa patasi.
Bamaze kumuha, nawe aca arazihingura mu nkero, acakuramo imasa.
Akamtoa emo ndama. Walivyoona wakaruka sana
Babibonye baca barasimbasimba, barasimbasimba rwose.
sana. Jambo la kushangaza,
Igitangaje,
sikia neno walilolizungumza ambalo linatisha mno.
umva ijambo bavuze riteye ubwoba.
Kwenye aya yake ya 4,
Aha ku murongo wa 4,
eti akapokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama
arazabira azivugutira mu nkero, azikuramo igishushanyo c'imasa
kwa kuiyeyusha.
agitunganishije isizo, baravuga nabo baravuga bati yemwe Abayisiraheli, ngiyo Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Imagine. Imagine. Kitu ambacho kinatengenezwa mbele ya macho yao wanaona,
Ibaze ikintu gihinguwe kibazijwe mu maso yabo bakibona, ati ngo nicyo cyabakuye muri Egiputa.
wanasema ndio iliwatoa Misri. Binadamu,
Abana b'abantu, shaka wiyubare kugira ngo ntuzokurikirane n'izi mana.
nataka uwe makini ili hawa Mungu hawa usifuatane nao wewe. Hawa Mungu wapo tu,
Izi mana zirahari, ariko jewe na wewe ntituzobakurikire, ntituzobakurikire,
lakini mimi na wewe tusiwafuate. Tusiwafuate kabisa. Tusiwafuate hata kidogo.
ntituzobakurikire na gatoya.
Ukitazama
Uravye rero mu bami, uravye abami ba mbere,
Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza, sikiliza nini kilichofanyika,
uravye abami ba mbere wumva icyabaye,
kwa sababu itakusaidia katika maisha na safari ya kwenda mbele.
kubera bizogufasha mu buzima no mu rugendo ruja mu ijuru.
Kwenye sura yake ya 18 aya 27
Aha 18 ku murongo
wa 27 hadi 29.
Abami ba mbere 18 27 na 29.
Sikiliza mpendwa.
Umviriza mwene data.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka. 18, Wafalme wa kwanza 18 aya yake 27. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka,
Begereje mu mashoka, Eliya arabashinyagurira ati nimushire ijwi hejuru, erega ni Imana, kumbure yahugiye mu bandi ku bindi.
akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza. Yani anaweza kuwa na wageni kwa naongea nao. Muiteni, anaweza kuwa naongea na wageni.
Ati nimumuhamagara, ashobora kuba ariko aravugana n'abashitsi.
Sasa kama yuko naongea na wageni, muiteni aje.
Ati nimba ariko aravugana n'abashitsi, nimumuhamagara aze, ni vyiza, si bibi, mumuhamagare.
Ni vyema, sio mbaya. Muiteni kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamuita kabisa, wala hakujibu.
Baramuhamagara kandi ntiyitaba.
Akawaambia yamkini yuko na shughuli fulani yuko anafanya.
Arababwira kumbura ashobora kuba afise ibintu ariko arakora,
Yamkini yuko anapiga brush kiato,
canke ariko aroza ikirato, canke ariho aragorora impuzu, ibikorwa ariko ari.
aiza yuko anagoma nguo, shughuli yuko nazo. Sasa muiteni aache kwanza hizo shughuli, ajibu kwanza kwa moto.
Nimumuhamagare areke kwanza ivyo bikorwa, ahamagare yishure n'umuriro.
Au pengine ameshaamua kuanza safari, yuko anaenda.
Canke kumbure yamaze guhitamo gufata urugendo ariko aragenda.
Sasa muiteni arudi kwanza, atoke kwanza safarini arudi, ajibu kwanza kwa moto.
Nimumuhamagare abanze agaruke, ave mu rugendo aze, abanze yishure mu muriro.
Wala hakujibu.
Ntiyishura.
Akaambia hata muiteni sana, Pengine amelala, amesinzia, yuko kwenye usingizi, muiteni huyo.
Ati nimumuhamagara, ashobora kuba yaryamye ari mu itiro. Ati nimumuhamagare.
Wakamuita, wala hakujibu.
Baramuhamagara, ntiyitaba.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hakujibu,
Ntiyitaba, ntiyishura.
hakujibu kabisa. Sikiliza,
Umviriza.
wakajikatakata, wakajichana chana, ili Mungu ajibu, ili Mungu aonekane, lakini hakuonekana wala hakujibu.
Barikebagura, barikebagura kugira ngo Imana yumve, kugira ngo Imana iboneke, ariko ntiyaboneka kandi ntiyishura.
Eti kisha Eliya
Ati Eliya nawe kuri 30 Eliya abwira abantu ati nimunyegere hino.
kwa mwisho aya 30 akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wao wameisha ita Mungu, Mungu hajibu.
Bo bamaze guhamagara Imana, Imana, Imana ntiyishura, ntiyishura haba na gatoya.
Hakujibu kabisa asilani. Sikia nikwambie.
Umva ndakubwire,
Kiangalia kitabu cha Waamuzi
uravye mu bacamanza
uone sasa madhara ya huyo Mungu,
inkurikizi z'iyo Mana, icyo ashaka,
kile anachokitaka. Kuna lile analolitaka huyo Mungu.
hari icyo ashaka iyo Mana.
Waamuzi sura yake ya 6. Sura ya 6 aya 30 na 31.
Abacamanza 6 ku murongo wa 30 na 31.
Waamuzi
Abacamanza
sura ya 6 aya ya 30 na 31.
6 30 na 31.
Neno linasema,
Ijambo riravuga,
ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi.
maze abantu bo muri icyo gisagara barabarira Yowasi.
Hawa wanamwambia Yoashi kwa sababu Gideoni ametoka akaenda akavunja Mungu wao
Baba babwiye Yohasi kuko Gidiyoni yari yasohotse aragenda aramenagura imana zabo mw'ijoro,
usiku usiku, kwa sababu ni kisanamu kimewekwa hapo, kina nguvu nyingi, kizito.
kuko cyari igishushanyo cyashyizweho gifite inkomezi kiremereye.
Akatafuta ng'ombe kijana
Acarondera inka ikiri ntoya igifise inkomezi z'ubusore,
yenye kuwa na nguvu za ujana, akazifunga mkokoteni, akaenda akafunga kile kisanamu.
araziboha, agenda aboha no kuri kiriya gishushanyo.
Watu wote wamelala.
Abantu bose bari baryamye.
Baadaye alivyokifunga kamba, akamtia nguvu yule ng'ombe.
Hanyuma amaze kukiboha ashiramo inkomezi iriya nka, iriya nka isohoka n'inkomezi, kirakimena kiriya gisanamu, iragikubita hasi kirameneka.
Ile ng'ombe akatoka kwa nguvu, akakingatua kile kisanamu pale, kakiangusha chini, kikavunjika. Kilivyovunjika,
Kimaze kumeneka,
Gideon akasema hapa tayari.
Gidiyoni abavuga ati aha birakwiye, aca arigira abwira abantu be nimugende muryame.
Akajiendea akamwambia watu wake, nendeni mkalale, na yeye akaenda akalala. Asubuhi,
Ha mu gitondo,
asubuhi, Bwana Yesu asifiwe.
mu gitondo, amen, mu gitondo, mu gitondo, icyabaye ni igiki?
Asubuhi kabisa kabisa, nini kilichofanyika? Kilichofanyika kwenye asubuhi, wanakutana sanamu imevunjika.
Icyabaye muri icyo gitondo, basanga rero cya gishushanyo cyamenaguritse.
Ilivyokuwa imevunjika ile sanamu, kilichofanyika, wakaanza kutafutisha nani amevunja Mungu wao.
Cyamaze kumenagurika, icyabaye, barondeye ninde yamenaguye imana zabo.
Jamani, tuulizane, nani kavunja Mungu?
Ati reka tubaze ninde yamenye iyi mana.
Wakaanza kutafutisha huku wanafanya upelelezi,
Batangura kurondeza bashakisha, basanga
wakapata taarifa ya kwamba ni Gideon alimvunja Mungu.
yuko ni Gidiyoni yamenye Imana.
Aha, Gideon naye ameingia amejificha mahali.
Ata Gidiyoni nawe yinjiye yanyegeye ahantu, bagenda kwa se.
Wanakwenda kwa baba yake. Sikiliza walivyomwambia baba yake.
Umva icyabaye.
Wanamwambia baba, mtoe mwanao Gideon,
Ati data, ati nutanga umwana wawe Gidiyoni, ati sohora umuhungu wawe apfe, kuko yamenaguye igicaniro cya Bayali, akatemagura inkingi za Ashera.
lazima auawe, maana amemvunja Mungu. Wakamsonga sana sana. Walivyomsonga sana,
Baramuhatiriza rwose.
sikia majibu ya baba yake na Gideon ambaye ni Yoashi.
Umviriza rero inyishu ya Yowasi ari we se wa Gidiyoni.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Labda ingelikuwa mtoto wa mwingine na yeye angeunga mkono, ni kweli atolewe auawe, lakini kwa sababu ni wake yeye, na yeye ndo alikuwa anachunga hicho kisanamu, na Mungu alikuja kumwabudu hapo.
Kumbura yari kuba umwana w'uwundi, nawe yari kuvuga ati ego nibamuzane, ariko kubera ari umwana wiwe, nawe niwe yarinda ico gisanamu, kandi n'Imana baza gusenga iwe.
Sasa kwa njia kama hiyo akaona nimtoe mwanangu afe.
Muri ubwo buryo aravuga ati ati ntanga umwana wanje apfe.
Sikia majibu.
Atumviriza inyishu.
Yoashi aya 30.
Yoasi yishura abantu, Yoasi yishura
Yoashi akawaambia watu wote, akawaambia watu wote waliokuwa wameshindana naye, wakishindana naye,
abamuhagurukiye bose
je, mtamtetea Baali?
ati: Mbega mugomba kumwamirira Bayali?
Mtamuokoa nini?
Mbega mugomba kumugwanira Bayali canke mugomba kumutabara?
Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi,
Ati ugomba kugwanirira niba nibamwice hakiri kare.
saa hizi asubuhi auawe. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja amembomoa madhabahu yake.
Asangwa rero ari Imana, nuko kuko basanganguye igicaniro cyayo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasema mwe msimtetei.
Aravuze ati: Mwebwe nimumuvugire.
Kawaida ya huyu Mungu asiyekuwa na nguvu wanamteteaga kwa sababu yeye hana nguvu.
Mu bisanzwe iyi Mana idafise inkomezi baramuvugira kuko nta nkomezi aba afise.
Umemtukana Mungu wewe, tukana Mungu na mtume, sasa tutakuua kwa sababu hana nguvu.
Watutse Imana, watutse Imana n'intumwa, turakwica kuko nta nguvu afise yo kwivugira.
Lakini Mungu mwenye nguvu hatetewagi, anajiteteaga.
Ariko Imana ifise inkomezi ntavugirwa, arivugira.
Pigia Yesu makofi mazito.
Haleluya, amen, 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 haleluya, amen,
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
amen.
Sikia wenda mbinguni.
Umviriza wowe ujya mu ijuru.
Ukisoma katika surati Al-Anbiya,
Aha rero muri Al-Anbiya, muri Korani, muri aha hari ko hari icyo bivuga ngaha.
katika Qur'ani, surati Al-Anbiya kuna yale inasema. Tizame surati Al-Anbiya aya yake ya 64.
34, 64,
Surati Al-Anbiya aya yake ya 64.
64.
Sikiliza inavyosema.
Umviriza ingene havuga,
Al-Anbiya ni sura ya 21 juzu la 17.
ni 21 juzu 17, iravuga ati:
Inasema, basi wakajirudi. Usikilize vema. Ni Surat Al-Anbiya aya yake ya 64 juzu la 17. Basi wakajizuru nafsi zao, wakafikiri uzalifu wa waungu hao walio nao wasioweza kujipigania, na wakasema, hakika ninyi mlikuwa madhalimu wa nafsi zenu, mlikuwa madhalimu wa nafsi zenu kwenda kuabudu wasiokuwa na maana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii aya inazungumza,
Uyu murongo uravuga,
inasema jinsi gani
iravuga ingene
nafsi zao, yani binadamu ambao waliabudu Mungu ambaye hafai kitu, ambaye hasaidii, huyu ambaye wanamwabudu Allah ambaye hana maana, hasaidii chochote, hasaidii kitu.
abantu basenze Imana atakimaze, atacafasha, uwo aho basenga ala ataco yabafasha, ataco abafasha.
Nabii anasema
Na muhanuzi aravuze muvugishwa, kandi yari mukuri naho abana b'abantu badashaka kumva, we yari umunyakuri.
alikuwa mkweli sana, ijapokuwa binadamu hawataki kusikia. Yeye alikuwa mkweli. Na isitoshi, aya hii iliteremshwa, sura hii iliteremshwa Maka.
Kandi iki gitabo cyamanuwe Imaka, uyu murongo bawuhawe Imaka,
Yani sura hii
iki gice
iliteremshiwa Maka,
cyamanukiwe Imaka,
akiteremshiwa Nabii Muhammad.
agihabwa umuhanuzi Muhamadi.
Kwa pamoja anaambiwa waambie binadamu, ili yeyote atakayepotea kesho, kesho kutwa, asije akasema nilipotezwa, ajua alijipoteza mwenyewe.
Ati: Nimubwire abana b'abantu, umuntu wese azozimira ejo canke hirya y'ejo ntazoze kuvuga ngo narazimijwe, amenye ko ari we yizimije.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo anasema, huyu ni marehemu Muhammad anazungumza hivyo, ijapokuwa wengi hawataki kusema kama ni marehemu.
Niho rero avuga
Ni marehemu. Nataka kuambia ni marehemu.
ati ni muhisi yarapfuye, yariko araja mu ntambara, tuzozaniye ayo makuru.
Alikufa akiwa anakwenda vitani. Baadaye labda tuwaletea historia hiyo. Alikufa yuko anaenda vitani kwenye mapambano ya vita.
Yarapfuye ariko araja mu ntambara,
Kisha baadaye Akauawa kwenye mapambano ya vita.
Hanyuma aricwa muri
Alivyouawa, Abbas mjomba wake
iyo ntambara amaze kwicwa, uyo Abasi muyomba wiwe arafata ikibanza.
akachukua nafasi. Ndipo alipokwenda yeye akaanzisha dini hiyo Iraq.
Niho yaciye agenda atanguza iryo dini Irake.
Kisha Imamu Ali, yani mtoto wa kulea wa Muhammadi, na yeye akaenda kivyake akafanya na yeye huko.
Hanyuma uwo mwana yareze nawe aca agenda ukwiwe, nawe aca agenda gutanguza.
Ndio maana unakutana kuna Uislamu wa Iraki, wa Uislamu wa Irani ni tofauti, kuna utofauti kidogo na Uislamu wa Madina na Maka.
Nico gituma uzosanga abayisilamu ba Iraki na Irani hariyo akantu gatandukanya n'Uisilamu wa Madina ni Maka, hariyo itandukaniro.
Kuna utofauti. Kwa hiyo lazima uelewe, kwa sababu aliyazungumza ukweli.
Ni ngombwa rero ubitahure kuko yavuze ukuri.
Sasa tunaposema ni marehemu, ni uhakika, kwa sababu aliuawa vitani, alikuwa kwenye jihadi akafa
Iyo tuvuze ko ari umuhisi ni ivy'ukuri kubera baramwishe, yariko aragwanira idini arapfa kandi baramuhamba.
na akazikwa kwa njia kama hiyo. Ni ukweli, ukweli mtupu wenye uko dhahiri.
Uko nuko kuri kuri ku mugaragaro.
Sasa tukisema ni marehemu tuna haki.
Tuvuze ko ari umuhisi nuko niko biri.
Sikiliza, yeye ndo anasema eti basi wakajirudi nafsi zao, yani wanajutia
We niwe ariko aravuga ati barisubiramo, baricujije ku bugingo bwabo,
nafsi zao wakifikiri uzalilifu wa hao waungu.
bariko bararaba ukuntu iyo mana ataco yabamariye.
Yani wanaangalia uzalilifu wa hao wa Mungu ambao wanaabudu, ambao hawana uwezo,
Izo mana ataco yabamariye, idafite ubushobozi, ataco zibafasha,
hazisaidii kitu, hazionekani kwamba zina faida kubwa ya kuwafikisha watu mbinguni.
zitaboneka ko hari ico zifise ikimazi ko bobafasha kwinjira mu ijuru.
Kwa hiyo ni Mungu dhaifu
Ni Imana rero y'inyantege nke, ata bushobozi zifise, adashobora no gukiza, adashobora no gufasha, ariko hari Imana ifasha.
ambaye hana uwezo, ambaye hawezi kuokoa, ambaye hawezi kusaidia, lakini yuko Mungu anayesaidia. Ukisoma katika Surati Yunus, Surati Yunus aya 90,
Uravye muri Yunusu, aha muri Yunusu 50, 60,
Surati Yunus aya 90, sikiliza inavyosema.
umva ingene havuga
Surati Yunus aya 90
aha muri igice ca 90 iravuga
inasema, Surati Yunus ni sura ya 10
ni 10
aya ya 90,
90.
na ukawapitisha, sorry, narudia, ukawapitishia wana wa Israeli katikati ya bahari, na Firauni na majeshi yake wakafuatana kwa udhalimu na ujeuri, yani wakawafuatia kwa ujeuri na udhalimu, hata kulipowafikia Firauni kuzama, alisema naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yule wanayemwabudu wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwao wanaoamini kama wanavyoamini wao.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini sikiliza, kumtamka huyo Mungu wa Israeli biliwawia vigumu,
Umva ndakubwira, kugira ngo bature Imana ya Isirayeli, aho niyo byababereye, niyo byabaye bikomeye.
vilikuwa vigumu, lakini ukweli unasemwa, ukweli unasemwa ili wewe na yule na yule waweze kusikia.
Ariko ukuri kuravugwa, ukuri kuravugwa kugira wowe nuriya nuriya bashobore kumva.
Na hii sura bado iliteremshwa Maka pia,
Kandi rero n'iki gice cyamanuriwe Maka, cyamanuriwe Maka, ahantu nyaho
iliteremshiwa Maka, sehemu ambapo ndo penyewe hasa, ambapo wanasema wana wa Israeli walipitishwa katika bahari ya Shamu.
aho bavuga Abayisiraheli baciye hagati y'ikiyaga gitukura, hari ukundi kuri kutogabanywa, baca mu kiyaga gitukura kiratandukana.
Unajua kuna ukweli mwingine hauwezi kupingika. Wakapitishwa kwenye bahari ya Shamu, ikaachana. Firauni, yani Farao ndo anaitwa Firauni, akawafuata kwa ujeuri,
Farawo arabakurikira n'amanyama, arabakurikira n'amajyama kugira ngo abahonye, kugira ngo abahonye.
akawafuata kwa ujeuri na udhalimu ili awaangamize. Malengo ni kuangamize. Hata alipofikia sehemu ya kuzama, alisema naamini ya kwamba
Amaze gushika, amaze kwibira, yaciye avuga ati ndizeye by'ukuri yuko ubereye gusengwa mu kuri
anayestahili kuabudiwa kwa haki ni yule wanayemwabudu wana wa Israeli.
nibari nuriya Abayisiraheli basenga.
Sasa wanayemwabudu wana wa Israeli ni nani?
Wowe Abayisiraheli basenga ninde? Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
Jamani, ni nani? Jamani, ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ni Yesu ndo anayeabudiwa kwa haki.
Amen. Ni Yesu Kristo asengwa vy'ukuri.
Sasa huyu naye anahakikisha ya kwamba ni nabii marehemu kaka Muhammad anazungumza ya kwamba hakika
Uyu nawe aravyemeza yuko Moise aravuga ati vy'ukuri abamusenga niyo mana y'ukuri.
wanayemwabudu ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 18
Uraba Abami ba mbere, Abami ba mbere 18 muri Bibiliya, Abami ba mbere 18.
katika Biblia. Sura ya 18. Ni jambo la kushangaza kuona binadamu unaweza kuwa na Mungu wa kweli
Nivyo gutangaza rwose. Nibitangaje umwana w'umuntu ushobora kuba ufise Imana y'ukuri ariko ukizimiza.
lakini unajipoteza. Nataka uelewe, usifati Mungu aliye dhaifu, na Mungu mwenye nguvu yupo.
Shaka kutahura, ntukurikire Imana y'umunyantege nke, kandi Imana y'inkomezi iriho.
Yupo Mungu mwenye nguvu.
Imana y'inkomezi iriho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18.
Abami ba mbere 18, tumve ingene havuga, kuko bizogufasha ejo na hirya ejo.
Usikie nasemaje, maana itakusaidia kesho na kesho kutwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya 30 hadi 36.
Abami ba mbere 18 ku murongo wa 30 na 36.
Biblia inasema Eliya, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Bibiliya iravuze, maze Eliya abarira abantu bose ati nimwigire hino.
Watu wote wakamkaribia.
Nuko abantu bose baramwegera.
Tuko pamoja. Anasema nini? Nikaribieni mimi.
Ati nimunyegere jewe, nimwigire hano.
Nikaribieni mimi. Baada ya kuwa wenye kuwa na Mungu dhaifu wameisha muita Mungu wao
Amaze bamaze kuba babandi bafise Imana y'inyantege nke bahamagaye Imana yabo kuva mu gitondo gushika ku mashoka.
tangu asubuhi mpaka dhuhuri. Tuko pamoja. Dhuhuri inaanzia saa 6 hadi saa 9.
Kuva bihera saa 6 kugeza saa 9 niyo bita mu mashoka.
Ndio inaitwa dhuhuri. Kuna sala inasaliwa hapo.
Hariho amasengesho asengwaho.
Unasema baada, unamsikia mtu anakuambia baada ya salati la asiri, baada ya salati zuhuri, baada ya salati la magharibi, baada ya salati la isha.
Kumva bavuga nyuma y'iyo saha y'amasengesho y'ayo masaha.
Tuko pamoja. Ni mida ya sala, kwa sababu katika nguzo za Uislamu ziko nguzo tano.
Ni ibihe vy'amasaha yo gusenga, kuko inkingi y'abayisilamu ni inkingi zitanu, n'imwe irimo yo gusenga ibihetangabo bitanu ku munsi.
Ziko nguzo tano. Na hii mojawapo imo ya kusali vipindi vitano kwa siku. Alafu nyie mnasali moja kisha mnaona kama tumechoka, tungeenda saa nyumbani. Mara tano kwa siku.
Bobo basenga gatanu ku munsi.
Kwa hiyo hata tukibaki hapa turudie saa 6, turudie saa 7, turudie saa 8, turudie saa 12, bado ni sawa.
Naho toguma ngaha tukagaruka saa 7 tugaruka twebwe turaca.
Sasa mwe mnachoka tu kirahisi rahisi tu. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe
Na hasa ukiangalia katika sura Jumwe inavyozungumza kwamba siku ya Ijumaa,
cyane cyane. Ati umunsi wa gatanu,
yani siku ya Ijumaa ikiziniwa, yani wakitoa azana, acheni biashara zenu, acheni kila kitu, nenda mkamtaje Mwenyezi Mungu.
umunsi wa gatanu umaze ku wamaze gutanga azana, nimureke ibidandazwa, ikintu cyose, mugende muvuge Imana, mwature Imana.
Mkamtaje. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana ukweli lazima uzungumzwe ili watu kama ulipotea utoke kwenye upotevu uje kwenye haki.
Ukuri nivyo ni byiza kuvugwe, nimba warazimiye uve mu buzimire uje mu kugororoka, kuko n'igihe cya nyuma, n'igihe giteye ubwoba.
Maana ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kutisha, sio mbali Kristo anakuja kulichukua kanisa lake.
Si kure Yesu araje gutora ishengero ryiwe.
Eliya anawaambia watu, nikaribieni mimi, kusanyikeni wote mnisogelee mimi.
Eliya rero arabwira abantu ati nimunyegere jewe mwigire hano, ati nimwegerane mwese mwegerane.
Wakamkaribia Eliya, wote wakakusanyika kwake ili waone.
Baramwegera bose, bose baramwegera kugira babone aho bari n'amashera bose bapfuye, bose bananiwe kuva mu gitondo kugeza saa 6.
Hapo Mabaali maashera wamelala chini flat toka asubuhi mpaka saa 6. Yaani Eliya akawafanyia mzaha, akamwambia huyo Mungu labda amelala au anazungumza au ana shughuli au labda ana safari au amelala, lazima aitwe afanye muujiza tuone ya kwamba hakika ni Mungu.
Eliya yarabashinyaguriye ati iyo Mana ishobora kuba yaryamye canke ariko aravuga, canke afise ikibazo, afise ibikorwa, ati canke afise urugendo, ati canke yaryamye. Ni ngombwa ahamagagwe akora igitangaza tubone ko ari Imana.
Baada ya saa 6 zuri ilipoanza, wakaita kwa nguvu sana, wakajikatakata na miili yao, damu zikachuruzika, kwa sababu mabaali wanakunywaga damu.
Hanyuma ya saa 6 hageze ku mugoroba mashoka baca bahamagara n'inkomezi, barikebagura n'amaraso arameneka bavamo, kuko za Bayali zinywa amaraso,
Wakachuruzika damu wakijua yani hilo ni ombi la mwisho au sala ya mwisho ya kujikatakata.
barikebagura amaraso arasohoka. Iyo niryo ryari isengesho rya nyuma canke amasengesho ya nyuma aho bari bazi ko yishura kabisa.
Hapo wana uhakika lazima ajibu. Anaweza kajibu muda fulani, lakini ikifika nafasi anachelewa kujibu.
Arashobora kwishura mu gihe kanaka, ariko ishitsa umwanya kanaka agacererwa n'ibikebagura amaraso agasohoka, aho ni ngombwa yishure.
Wakijikatakata damu zikatoka, hapo ni mwisho, lazima ajibu. Lakini hata hivyo hakujibu.
Ariko hamwe n'ivyo ntiyishuye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata hivyo hakujibu.
Hamwe n'ivyo ntiyishuye.
Ndipo wakaendelea kujikata na kutabiri
Niho barashishikara kwikebagura no kuvugishwa kugeza saa 9.
mpaka saa 9. Zuri ilipokwisha, inaingia kwenye mida ya saa 10, yani wanataka kuingia kwenye swalati magharibi.
Aha mashoka heze binjiye mu bagira binjire
Swalati magharibi ni saa 12.
bagira binjire masengesho yo ku mugoroba saa 12.
Ni saa 12. Na mnakumbuka tumewaambia hizo awamu 4 za kuabudu.
Twarabibabwiye amasaha yo gusenga saa 3, saa 6, saa 9, saa 12 mu gihe cyo ku murango.
Saa 3, saa 6, saa 9, saa 12 kwa muda ya mida ya mchana. Kwa njia kama hiyo, Eliya sasa inafika saa zuhuri imeisha,
Muri ubwo buryo Eliya rero harashika aha amashoka aheze, aca abwira abantu ati nimunyegere rero nanje, ati nimwigire hano.
anawaambia watu nikaribieni sasa na mimi, nikaribieni mimi sasa. Wakamkaribia.
Baramwegera.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomoka.
Nawe aca sana sana aca arubaka igicaniro cy'Uhoraho.
Baada ya kuitengeneza, akawaambia chimbeni mfereji nyuma ya hiyo madhabahu.
Amaze kucubaka aca aravuga ati nimwimbe imivu inyuma y'ico gicaniro.
Wakatengeneza mfereji nyuma ya hiyo madhabahu, wakazungusha sehemu zote.
Baragira barimba, barazengurusha mpande zose.
Sikia alivyowaambia Eliya.
Umva ingene yababwiye.
Akawaambia,
Eliya arababwira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, jazeni mapipa 4 maji,
Arababwira ati nimuzuze ingunguru z'amazi zine, ingunguru z'amazi zine,
pipa 4, ngunguru 4. Tuko pamoja? Ngunguru 4 msijaze maji.
Muzuzuzemo amazi.
Wewe utafanya hesabu sasa kivyako vyako.
Wowe ucugira igiharuro, ingunguru imwe ifise amaritiro angahe?
Ngunguru moja na lita ngapi? Kuna ngunguru ya lita 200, kuna ngunguru ya lita 250 na kuendelea.
Hariyo amaritiro 200, 250 no kubandanya.
Lakini za wakati huo ilikuwa ni ngunguru ya lita 200.
Ariko muri ico gihe yari ingunguru y'amaritiro 200.
Tuko pamoja? Sasa nawaambia 4 wajaze maji.
Ati buzuze zine,
Kwa hiyo wanajaza lita 800 maji.
buzuza amaritiro majana,
Yaani maji lita 800.
amazi amaritiro 400.
Ni sterne ile mnavyoiona, kuna sterne zinatembea zinajaza maji ndani yake ya lita 800, lita 1200.
Vya bimodoka biba bifise amazi
Sasa 800 wanajaza, wakamimina.
800 baruzuza, barasuka,
Wakamimina juu ya madhabahu.
barasuka ku gicaniro.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Ubwo ni ubwa mbere.
Anawaambia wamimine.
Arongera arababwira basuka, arongera kandi arababwira ati musubire mugire gutyo ubwa kabiri.
Akawaambia tena, jazeni, fanyeni tena hivyo mara ya pili. Wakajaza pipa 4 tena, lita 800.
Barasuka amangunguru, barongera amaritiro 800, barasuka kandi aruzura hose.
Wakamimina tena, yakajaa pote. Imagine lita 800 mara 2 ni ngapi?
Ibaze
Inakuwa ngapi? 1600.
1600.
Akawaambia jazeni tena mumimine.
Ati musubire kandi muzuze
Kwa hiyo ikawa lita 2400 za maji.
maritiro 2400 vy'amazi.
Tuko pamoja? Lita 2400 za maji.
Maritiro 2000 ni menshi cyane, ni menshi cyane.
Nyingi sana. Nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa ni petroli wakaitia hata kwa Bai Yusufu hapa, ingesaidia sana hapa kwetu Bujumbura. Bwana Yesu atusaidie.
Iyo ni kweli. Amen.
Sasa wakamimina mpaka ile madhabahu yote ikajaa, ile mifereji yote ikajaa maji, zile zabihu zote zikajaa maji mengine yakajaa mpaka yanamiminika kila mahali.
Hanyuma rero barasuka bya bicaniro byose biruzura, ya mivo yose iruzura, ibimazi biruzura, inkwi zose, amazi aguma aseseka aha n'ahandi hose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Baada ya kufanya hivyo,
Bamaze gukora gutyo, Bibiliya iravuze
Biblia inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
igihe mu gihe cyo gutanga ikimazi cya nikera cyo ku mugoroba, Hari saa 12 mu gihe cya nikera
Saa ya kutoa dhabihu ya jioni, yani hapo sasa ni saa 12. Tuko pamoja? Maana ndipo muda wakati unatolewa dhabihu ya jioni.
niho igihe batanze ikimazi ku mugoroba, batanze ikimazi.
Sasa wanatoa dhabihu ya jioni. Eliya nabii eti akakaribia.
Eliya rero aregera aravuga ati Uhoraho.
Akasema, "E Bwana." Mnasikia utofauti? Usikia utofauti?
Umve itandukaniro.
Yeye anaita Bwana, wengine wanaita Mungu.
Bo yahamagaye Uhoraho, abandi bahamagara Imana.
Ndio maana kuna utofauti.
Nico gituma hari itandukaniro.
Hata unatembea duniani, jua kuko tofauti ya Bwana na Mungu.
Naho uriko uragendagenda mu isi, menya ko hari itandukaniro ry'Uhoraho n'Imana.
Kuna utofauti.
Hari itandukaniro.
Ukisikia mwingine anasema Mungu, we mwache, lakini wewe ita Bwana wa majeshi.
Wumvise umuntu aguma avuga Imana, Imana, mureke, ariko we vuga Uhoraho nyene ingabo.
Aiza basi, kama utasikia aibu, ita Bwana Mungu.
Niwagira isoni basi vuga ati Uhoraho Mana.
Kama utashindwa kuita Yesu Kristo mfalme wa wafalme, Mungu mkuu,
Niwananirwa ukagira isoni kuvuga Yesu Kristo umwami w'abami, Imana nkuru, vuga basi Uhoraho Imana.
ita Bwana wa majeshi au Bwana Mungu. Sasa sikiliza, Eliya akatofautisha
Eliya rero aratandukanya
ili watofautishiwe na huyu hawa wa Mungu ambao
kugira ngo abatandukanye n'izi mana izi zariko ziravugwa ngaha.
waliokuwa wanasemwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo.
Aba rero mu gihe cya nikera ku mugoroba, Eliya nawe aregera aravuga ati ewe Uhoraho, Imana ya Ibrahimu, Imana ya Isaka na Isirayeli, ati uyu munsi bimenyekane Imana yihe?
Anazungumza Mungu gani? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wa Ibrahimu.
Imana ya Ibrahimu na Isaka na Isirayeli.
Tuko pamoja wa Israeli, ambapo ndiye Mungu yule ambaye Firauni alisema katika surati Yunus aya 90 ya kwamba huyo unayemwabudu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa.
Amen. Wa wundi muri Yunusu Farao yavuze ati iyo mana Abayisiraheli basenga nibereye gusengwa.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndiyo inasemwa hivyo. Ndio maana usidanganywe wewe mlokole kesho.
Ati niko bivugwa. Rero ntubeshe wowe wakijijwe, aho inyuma muri Korowani nta Mana y'ukuri.
Huku nyuma kwenye Korani hakuna Mungu wa kweli. Ni kweli yuko Mungu Allah, lakini huyo Mungu Allah sio Mungu wa kweli.
Imana ara irahari, ariko iyo mana ara si y'ukuri.
Siku nyingine uendelee kufuatilia, tutakudhihirishia, tutakuonesha humu humu wakati Allah mwenyewe anakataa,
Ushishikare gukurikira, tuzokwereka ukuri, tukwereke Imana igihe ara wenyene yiyankiye, ariyankira.
anajikatalia. Kwa hiyo sio Mungu wa kweli.
Ati rero si Imana y'ukuri.
Ndipo Mungu wa kweli inasema katika surati Yunus.
Niho rero Imana y'ukuri ivugwa muri gitabo cya Yunusu aha 10 kuri 90, iravuzwe yuko nawe arakurikira iyo mana, arizera iyo mana.
Surati Yunus ni sura ya 10 aya 90. Inasema ya kwamba na yeye anafata huyo Mungu, anaamini huyo Mungu, Mungu anayemwabudu wana wa Israeli, huyo ndiye Mungu wa kweli.
Imana basenga Abisirayeli niyo mana y'ukuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya ili asikilizwe, na yeye angetaja jina la Mungu tu wala hangesikilizwa.
Eliya rero kugira yumvigwe, nawe yavuze iyo nawe yari guhamagara Imana, Imana ntiyari kuvugwa.
Kuna namna unafaa kutamka ili usikilizwe.
Hariho ukuntu ukwiye kwatura kugira ngo wumvigwe.
Akasema, "E Bwana
Aca aravuga ati Uhoraho, Imana ya Ibrahimu, Imana ya Isaka, Imana ya Isirayeli, ati bimenyekane ko ari wewe Mana mu Bisirayeli, nanje ndi umusavyi wawe, kandi ko nakoze ibi byose mu ijambo ryawe.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie.
Ati unyumve we Uhoraho, unyumve, kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wewe Mana, ewe Uhoraho, kandi ko ari wewe ugarukana imitima yabo.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji
Maze umuriro w'Uhoraho uca uratibuka uturira ikimazi cyo kotsa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu, urigata y'amazi yari
walioyamiminia katika mfereji.
yari mu muvo,
Yani na yale maji kwenye mfereji na yenyewe yakachukuliwa.
na ya mazi yose ararigata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wa kweli.
Iyo niyo mana y'ukuri.
Sikia mwenda mbinguni, narudi kukwambia huyo ndiye Mungu wa kweli.
Umviriza wowe uja mu ijuru, nsubiye kukubwira, iyo niyo mana y'ukuri.
Usidanganywe ukafuata Mungu mwingine.
Ntubeshwe ukurikira iyindi mana, iyo yindi si y'ukuri, iyo yindi ntabwo ari iy'ukuri.
Huyo mwingine sio mwenyewe, huyo mwingine sio halisi. Bwana Yesu akuwezeshe.
Umwami agushoboze, agufashe.
Tuonane tena baadaye.
Reka dusubire kubonana.
Amen.
Amen. Yesu ahabwe icubahiro.
Achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka.